Waziri Dr. Angeline Mabula anasema kwa sasa moja ya changamoto ambayo inaikabili nchi ni upangaji makazi na ujenzi wa nyumba bora vijijini kama miji ya baadaye ama ya siku zijazo.
Tunao mwongozo huu ambao ni wa usimamizi wa ujenzi katika maeneo yetu hata ya miji. Lakini leo angalia majengo yanavyojengwa mjini. Unaweza ukakuta mengine kimitaa yamepeana mgongo, unaenda unakuta nyingine choo kiko mbele ya barabara pale, mtu anakuja anafikia chooni ndo anaingia kwenye nyumba. Wasimamizi tupo, sheria zipo, wapangaji wapo, lakini kinachoonekana ni tofauti na ambavyo tunatarajia. Tukiweza kusimamia hii, manake ni kwamba tutakuwa tumerahisisha kazi hii. Lakini kama kazi zinafanyika bila usimamizi, kama kazi zinafanyika kila mtu anafanya atakavyo, mwisho wa siku mambo yanakuwa si mazuri. Mijini tunaona mabadiliko ya matumizi ya ardhi yanafanyika kila leo, lakini yanakwenda kinyume na utaratibu. Hapa mnayo mpango kabambe mnao, lakini kila leo mnafanya mabadiliko ya matumizi. Ukiangalia mabadiliko ya matumizi ni tofauti na mpango unavyosema. Ukiangalia kinachojengwa ni tofauti na kile ambacho kiko kwenye mpango. Wasimamizi tupo, wakurugenzi wapo, wenye halmashauri zao wapo. Lazima tujiulize wapi tunakwama katika hili, na lazima tutoke hapa sasa tuseme tunafanya nini kuondokana na changamoto hiyo ambayo tuko nayo.
Tanzania inatajwa kuwa na vijiji zaidi ya 12,000 na ambavyo vinatajwa kuwa na mipango ya matumizi ya ardhi ni vijiji 2640 pekee. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.